These are very important document.
Ni huzuni kubwa sana kwa maana kulingana na vile hali iko, ni kama shule yetu imesahaulika, ni kama hakuna mtu anakumbuka kuna shule inaitwa Luanda Primary School. Ukiangalia ofisi ya mwalimu mkuu na deputy wake inakaa kama zizi la ng'ombe, sio ofisi na sio hata classes zinatakana zikue kwa wakati kama huu. Hii si ile era inatakana tukue na classes za mabati, mtu anaweza vunja, anaingia kila mahali, anaingia mpaka kwa ofisi ya mwalimu, wanaharibu kila kitu na hatujui walikuwa na nia gani. Sababu ukiangalia mahali vitabu zimerushwa chini, huwezi jua huyu mtu alikuwa anataka siri ya shule, labda kuna ile document pia alikuwa anatafuta, kando na kuiba mali ya shule ambayo tunakisia ni kama ya zaidi ya 100,000, na tuko na shirika letu la maaskari kwa hii area. Na pia nataka kumuomba mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Ikana, tafadhali kumbuka shule yetu ya Luanda.
Tumesikitika sana kwa shule yetu kuibiwa mchana wakati tulikuwa na mvua. Ilikuwa mwendo wa saa 10, saa 10, saa 11 tulikuwa na mvua mingi na wezi walipata nafasi ya kuingia kwa ofisi yetu, na tunasikitika sana wizi vile inafanyika mchana na watu angali wanaona. Tukiweka roughly ni takribani shilingi karibu 120,000 ile imepotea, na hatujui vile tutarecover kwa sababu hatujapata mkao wa serikali kamili. Wazazi wenyewe ndio wanachikakamua ndio tupate hii material ya kusoma. Serikali imeamua inatujengea madarasa 8, lakini inaenda kwa mwendo wa polepole kujengwa. Tunaomba mwanakandarasia achumuike, at least akakamke, afanye haraka haraka, tuone kama wanafunzi wataingia kwa hizo madarasa mwaka mpya. Hata hii vitu imepotea, tungekuwa na jombo na chengo maalum lile lina msingi thabiti, havingeibiwa, vingekuwa vingali ndani. Kwa